Yale habari asubuhi.
Good day.
Ndio unaelekea kazini?
Eh, ukuwe na siku njema.
Na pia wewe Kiale. Mungu akuonekania sana Kiale. Eh.
We, bosi wangu.
Ah, mwanaume ni hai bwana.
Safi.
Unajua unanifurahisanga sana bwana.
Wewe unanga roho mbaya. Mimi najua ni wale wa mama ndio ukupigia kelele mpaka unakuwa na hatred na mimi.
Ni eh. Eh.
Fanya aje?
Mbona unanisifu hivi asubuhi bwana?
Wewe ni mzee wa nguvu.
Kuna kitu unataka, si ndio?
By the way, hizo lines zako wewe utakuwa msanii wa maana sana.
Eh. Eh.
Nitakuconnect na wasee wa maana, utakuja kuwa msanii wa maana.
Wallahi.
Trust me.
Mistari zangu zinakufurahisha?
Zinanibamba mbaya.
Kama ile moja nasemanga pesa niko nayo kwa akili. Juzi nimeota nikuwa wakili. Nikashinda kesi, nikalipa milioni 2. Unasikia hiyo mistari baba?
Exactly, kama hiyo.
Eh, eh. Eh.
Sasa niko na connection by the way. Nataka ukuwe msanii wa maana. Wewe ni mkardinali buda. Sasa kale kademu.
Eh.
Nataka unipatie namba. Namba. Wewe unajua unanga roho mbaya.
Eh.
Nataka unipatie namba yake.
Nilikuwa najua kuna kitu nataka, huwezi nisifu hivyo bure. Eh.
Hapana. Si mimi najua unanga roho mbaya. Shida ni wale wa mama wanakupigia kelele, wewe unaingia box wa mama, unaanza masiasa. Na wewe ni mtu wa maana, mtu creative, msanii.
Eh.
Msanii ananga perepepe. Nisaidie hiyo namba by the way, niko serious.
Sasa nimeona wewe ndio perfect match ya Okandemu. Eh, hakuna mwingine kwa hii ploti. Unaona hata ka landlord kalikuwa kanakaa kakinyemelea, kanapitia, kanamuuliza sapa imeiva, kanakuja kanadhonela, nikajua ka landlord kanataka huyo msichana.
Ah, hata wewe unajua hiyo ni type yangu.
Lakini akawezi pata swagi kama yako.
Sasa tufanye aje nikupatie namba?
Eh? Lakini sasa si unisikirasi mgongo kwanza bwana.
Eh?
Unisikirasi mgongo.
Oh, tit for tat.
Eh.
The fair game.
Eh, niruhusie kakitu bwana.
Sawa.
Niruhusie noi. Namba yangu ni rahisi kama kusenji pampers ya mtoto, rahisi sana.
Shika, weka namba.
Eh.
Ati kama kuchepampasi ya mtoto.
Si ndio ni kitu rahisi sana.
Kumbe hiyo ni kazi rahisi.
Eh, ah, ndio hiyo imeingia, ndio hiyo imeingia.
Ah, imefika si ndio? Haya, namba unipatie sai sai.
Sasa wacha nikupatie saa hii. Hakuna haya uniweke gharama zingine za kukutumia, ndio hii chukua.
Wazi wazi. Si.
Alafu sasa unajua hata ka landlord kanazindaka kakitembea hapo kakidhonela kakimuuliza umepika supper, umepika lunch.
Eh. Na wewe ukiangalia.
Landlord hana swagi kama yako.
Bas.
Unajua ni kantonga. Eh, tuko pamoja ndugu yangu.
Na hiyo story ya usanii niko very serious. Nda connect mpaka na Khaligraph Jones mpige collab.
Wallahi, ufanye hivyo mzee.
Wallahi. Eh.
Nipande kwa market.
Kabisa.
Sawa, eh.
Baba good day.
Ni vizuri kukuwa na marafiki.
Mambo jirani.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa, labda wewe.
Uwe, huku ulifika lini?
Eh, huku nimekuja jana.
Eh, mtaa Kahawa inakupeleka aje?
Eh, ndo mtaa Kahawa venye nimeona si mbaya sana lakini pia si mzuri sana.
Eh. Eh. Ai, na wewe mtaa Kahawa never disappoint huku lazima huku uko sawa tu najua.
Eh, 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 we wacha tu, acha nikuambie.
Mm. Eh. Naitwa Sheri na wewe unaitwa aje?
Naitwa Dofina lakini marafiki zangu wananiita Dofi.
Mm. Ai, Dofi, good name. Ni aje sasa?
Eh, thank you. Poa.
Aha.
Eh.
Huku sasa environment iko aje? Majirani, kuna wenye umejua?
Si mbaya. Eh, actually tangu nikuje, tangu nitoke hapa nje, hata huwa sitaki kukaa nje, lakini leo nimesema acha nitoke nikae hapa nje.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ndo wa kwanza nimeongea na wewe.
We, unajua jana nilikuona ukiingia na boyfriend bana.
Eh, wewe wacha boyfriend ama kabenten.
Eh. Ah, acha.
Kamtu tu nimetafuta huko kwa nini kakuje kanipee company.
Eh.
Mm.
Ai, umejaribu lakini kameweza mbaya, niliona kanakufanyia kila kitu bana.
Kanafanya kila kitu nikikaambia kafanye kanafanya.
Eh.
Kila kitu.
Kila yuko sawa, lakini unakaa msupu, unakaa rangi ya pesa hivi.
Eh, wewe wacha. Eh, we pesa nazo niko nazo.
Ah, unakaa.
Hiyo nayo si kubahatisha, ziko pesa ziko.
Ah, uko na pesa. Pesa uko nayo, unakaa tu pesa hivi nikikuona naona niko na neighbor at least siwezi lala njaa.
Mm.
Eh.
Huwezi lala. We ukisikia tu uko na kashinda unanibishia.
Eh, ni sawa jirani. Alafu hebu niulize.
Ah, sasa nikwambie, tangu niketi hapa nimeona tu hizi socks hapa.
Eh. Socks. Oh, hizi socks niliona neighbor yangu hapa, huyu anajiita wakili akisianika asubuhi sana akitoka hivi akienda kazi.
Mwenye alitoka kama amevaa suti hivi.
Ako na devu devu hivi amepiga luku baya.
Eh, na venye alikuwa ameng'ara anaweza anika socks zinakaa hivi nje.
Ndio na shit niliziona akianika, lakini mimi hata huwa sishughuliki sababu nimemzoea. We ni vile hujazoea utaona vituko tu hapa.
Eh, we kama socks zinakaa hivi, hiyo ni maajabu.
Mm.
Hiyo ni maajabu my friend.
Ni maajabu zinakaa.
Eti mnasema hizi ni za nani?
Hizi ni za wakili Mayuda.
Ay, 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 ay. This is panga. Unajua hiyo harufu nimesikia kutoka huko. Mimi nimekuja nikifuata mnuso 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 mpaka hapa.
Kumbe hata wewe umesikia.
Zinanuka vibaya na zimevuliwa.
Na venye nimeketi hapa hata nilikuwa nashangaa mpaka nikaziona.
Sasa ndio nashangaa kama zinanuka hivi kama zimevuliwa. Na wakati hazikuwa zimevuliwa.
Ndio nashindwa.
Anakuambia ziko na mpaka mridha ama ni nini? Alafu kale kamutu mimi nakajua. Sasa kama ni za kale kamutu, ujue hizi ndizo the best, hizi ni za the best.
Eh.
Sasa ukiona hizo zingine
Eh.
Na ngoza naye inakaa aje kama socks zinakaa hivi shwali?
mambo ni mbaya. Unajua hata hii, lakini hii kitu inakuwa mpaka kwa Biblia kuna pahali imeandikwa ndani ni mbwa mwitu eti juu ni kondoo.
Eh.
Lakini hapa ndani sasa hata haina mwitu, hii ni mbwa. Hii hai ni mbaya.
Eh.
Sonja,
Eh.
Huyo ni mkali.
hai baba ni kubaya.
Mnaongea kuhusu kale kajamaa kakazuti.
Eh, wakili.
Eh bwana.
Kametuachia aje socks zinakaa hivi hapa nje?
Hizi ni zake.
Eh.
Eh.
Na vile kanang'aranga na tuzizana hapa right left right left.
Kwanza mimi hata akanilipangi.
Kwani hata hutu tusichana huwa hatushangai.
Ama wamfulie hata at least zisikuwe zimesteni hivi.
Sasa na vile tusichana ni twingi. Alafu unajua tunakulanga sipsi. Sasa tumekula mpaka pesa ya soksi.
Eh. Na ya boxer.
Tumekula na nilisikia mpaka wanasumbua na landlord. Tumekula pesa ya renti, tukakula ya soksi. Boxer nasikia tumekula.
Eh.
Hiyo ingine unajua atatufanyia fuliza, atufanyie hizo zote, alafu mwisho afukuzwe hapa mpaka tutakula pesa yake yenye ya kupumua.
Usiniambie hata rent huwa halipi.
Wanasumbua na landlord sana.
Na venye anang'ara ati ni wakili.
Kung'ara wapi? Si umeona ni jua na ng'ara.
Yeye anakuanga wakili wa wapi by the way?
Waeleze.
Wakili wa wapi yule na ukimuona?
Sasa huyu ndiye atamsaidia.
Hebu ueleze mantu, ueleze huyu jamaa.
Wewe ndio utamsaidia.
Mimi nitamsaidia kufanya nini sasa? Mimi nitasaidia aje mtu mwenye ajisaidii bwana?
Aende asonoe mboxa za vitenge.
Oh.
Eh.
Kwanza unajua sasa kitenge moja ni kama mia, tuseme ni 300, si ndio?
Eh.
Hizo ni boxer kama ngapi?
Oh, ataniua.
Hizo ni boxer kama 16. Na unajua sasa hapo zinaenda zinawekwa ile mibanda.
Eh. Eh.
Ama kama hana nini?
Yaani unaongea kama uko na experience.
Si mambo na experience, zinajaribu kusaidia kijana.
Eh.
Eh, eh,
Zinajaribu kusaidia kijana.
Ama kama ni pesa inamsumbua naweza hata muweka.
eh. By the way, na hata wewe
Alafu niulize swali lingine re.
Eh?
nilikuona hapo uko sawa.
Naweza muweka by the way.
Ai lakini
Niulize swali re.
Eh.
Kama huyu mtu nguo yake ya ndani iko namna hiyo re. Nguo yake ya sehemu za siri. Ni mtu anaweza ficha siri kweli?
hawezi.
Eh.
Huyo hawezi.
Hawezi.
Ana ziri huyo ukimweka.
Ah.
Hawezi.
Ametoboka tu kama hizi socks zake.
Kila mahali ni magudho magudho magudho.
Maguzo maguzo maguzo.
Hata pale pale ni magudho magudho magudho.
Mpaka akili inaweza kuwa iko hivi, si ndio?
Hata akili hakuna
Ai, na ni wakili kweli.
Haiwezi kuwa hivi.
Ana akili
akili.
Huyo ni wakili wa wapi?
sasa hao ni kina nani anaendanga kuongelesha?
Na nili hii plot lakini inakuwa na watu wa maajabu. Lakini sasa kama hajiwezi yeye mwenyewe hata kumbeba mimi nitaacha.
Eh. Eh.
Eh.
Mimi nitaacha hiyo mambo.
Yaani sasa wewe si tutaonana.
Eh? Lakini mambo ifikia landlord.
Tutaonana. Wewe hebu acha niingie kwangu.
Eh.
Hii mimi sitaki kusikia hiyo harufu.
Hata ukapikia bwana ama ushapikiwa?
Sasa kiale nikuulize, uliweza kutandika kale kamboi ulikuja nako?
Hata hiyo harufu hata ni mbaya sana. Ako ni kamtu kangu huwa naeka.
Lakini usiwe
Ako nakafanyia kila kitu yenye nataka.
unatandika kijana mbele ya wanaume hivyo bwana.
Ni kangu nakapea kila kitu, nakalipia kila kitu, nakavalisha, yani nakafanyia kila kitu.
Eh.
Kanaweza nifanyia anything yenye nataka.
Juzi nilisikia ukimwambia kunyonye vidole vizuri angalie panti.
Hata wewe ukitaka naweza kuweka.
Aya bana. Ah, siwezi kubali hiyo. Rudi kwa nyumba yako wewe bwana, uweke mogemero hivyo aje. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Habari yako Mama Takisha?
Poa.
Si unapikia karibu na clothing line, si manguo zangu zitanuka moshi pamoja na za watoto nimetoka tu kufua saa hii.
Ati manguo zinuke nini?
Moshi.
Mimi nakuuliza aje kati ya smoke na hiyo mkojo unatoleanga bwanako kila siku ni gani unuka?
Wewe hatukuwa za madharau na kunikejeli sana. Tulikuwa zile za kwa nini unafanya hivi?
Kwanza unajua hii harufu ya hii kitu mimi inaniumiza, inaharibu chakula yangu.
Mama Takisha, na wewe nilikuambianga kisirani yako na maneno. Sasa kwa nini upikie hapa hata landlord akikuja?
Hiyo kisirani ndio natakanga hiyo.
Ama ndio tuone unapika nyanya na vitunguu.
Unataka nini? Unataka aje sasa?
Sinataka unitolee jiko hapa mbele ya manguo.
Hebu toa hii takataka hapa juu ya mkojo.
Hata wewe unakaanga na, hebu nikuulize, unakaanga na hygiene gani unapikia chakula nje ama pesa kwa nyumba ama ni gasi hauna ndio unapikia hapa nje ndio tuone umepika nyanya sijui masukuma hapa.
Unataka nipikie wapi? Mimi mbona nipike na gas? Eh?
Si hauna.
Mimi nichomee watoto kwa nyumba?
Eh.
Hiyo ujinga yenu sifanyagi.
Oh, wewe hata nimetoka kupikia hapa sababu ya chakula kwanza unapika chakula ina
Utapikia mtu anakojoa kwa kitanda?
Hiyo madhara uko nayo unipikie uniwekee manguo moshi hapa.
Na mi ni swali moja nakuuliza na ujibu. Kati ya mkojo na moshi ni gani inanuka zaidi?
Wewe nimekuuliza acha madharau na kierere hiyo yako sijui mingi na mdomo mingi.
Nyinyi wamama hii ploti kazi yenu ni kelele tu.
Ah, wenda.
Hata hamwezi acha mtu alale na amani.
Kwani na wewe unalalaga kila siku?
Silali kwani nataka nikae kama nimeketi huku nje nikipiga makelele huku kama nyinyi.
Unanga kazi ya kufanya? Sasa inakuhusu aje? Ongea na mwenzako.
Ongea na huyu ni yule nilikuambilia. Si nikwambia kisirani ya huyu mama wa hii plot ako nyumba ya mwisho. Huyu ndiye yeye sasa leo at least umeumit.
Sasa umenijua, kama uliambiwa umenijua. Hebu nikuulize.
Msiniweke kwa
Mashow off.
Wewe na unajifanya hutaki moshene na unasimama hapa kufanya nini?
stori zenu.
Awe kwenda huko hata.
Hebu nitolee jiko hapa.
Ha, unajua unijui?
Wewe nitolee jiko hapo nisipate nguo za watoto wangu zimenuka moshi.
Umesahau? Si ndio?
Nimesahau nini?
Umesahau?
Nimesahau nini?
Nitakuonyesha.
Nataka unionyeshe leo.
Haya. Mkiwa na huyo bwanako anavaa mavitu anakaa mkora ya town tu.
Si nilikuambia ulete bwana mama Takisha ukasahau ama?
Bwana wakufanyia nini?
Ulete.
Wakukojoa kwa kitanda?
Bwana Yesu ni seremala hata kurandaro. Bwana Yesu ni seremala hata kurandaro. Bwana Yesu ni seremala hata kurandaro, hata kurandaro. Nimeleta fundi wa mbao eh. Fundi wa mbao eh. Akona nyundo na pia msumeno eh. Fundi wa mbao eh. Fundi wa mbao eh. Umeonaje?
Kama waita bwana. Unanisanga msanga sana bwana.
Nakwambiaga aje pia mimi nakuanga msanii.
Eh?
Unajua sasa nakwambia tunaweza fanya ngoma.
Eh.
Ni vile wewe sasa unakuanga msanii wa 3.
Yeah. Sasa unataka kuniambia mimi ni msanii wa Mwenjela?
Wewe sasa wewe utatafuta kazi nyingine naona ya kufanya.
Eh.
Sasa fanya aje?
Eh.
Si nikuache na huyu jamaa hapa ameitwa afanye maintenance kidogo kidogo, alafu mimi niende.
Eh.
Simuongee sasa mimi nirudi huko.
Eh. Alafu usisahau kale kanywa ikangu bwana.
Ah, kanywaji lazima.
Na usiweke maji vile umezoea.
Si unajua? Ah, lazima kakuja akiwa anacheza bwana.
Eh.
Tupatane masaa ingine.
Nitakuwekea noe kwa simu.
Sawa, wacha niende nipeleke watu hapa chini.
Eh.
Haya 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 haya.
Tuonane murume kama waite. Tuonane. Usisahau kuniletea kanywa. Sasa murume ne.
Sema sema bana.
Nimeona umekuja na umaarufu.
Mimi ni seremala.
Pande umesika robusta, pande ni nyondo.
Kila kitu iko sawa.
Umefuata nini mtakawa? Na mimi hakuna kitu landlord ameniambia imeharibika kwa ploti.
Mimi ni seremala bwana.
Eh.
Unajua mimi nafanyanga kazi yangu online.
Eh. Eh.
Sasa hii ndo mtaa Kahawa.
Eh.
Sasa unajua kuna client ameniita kwa hii ploti, akaniita akaniambia nikuje hapa anataka service.
Ah.
Wamenibook huko online bana. Mimi huwa natoa kazi huko.
Sasa landlord hajaniambia anatuma fundi ama unajua kuna pasta mwingine alikuja huku akakuja kupaka tenant moya mafuta wakakaa mpaka asubuhi.
Eh. Eh.
Huyo pasta Kailanya akaamuka tukampata kwa soo asubuhi.
Eh. Eh.
Eh, alikuja akalemea huko.
Eh.
Sasa watu wakavinywa wanataka kukojoa kwa milango, tukasema hapana, wacha tuvunje soo.
Eh.
Sasa hiyo mlango itengenezwa mpaka saa hii.
Haujaitengenezwa? Yaani mlivunja so.
Eh.
Hebu sasa wewe nataka uninungie usikie kama nanunga so.
Eh.
Mimi si mtu wa so bwana.
Wewe sio the Mafia people hiyo najua.
I'm not the Mafia people.
Eh, sasa what landlord nilifikiria ni wewe alikuwa ametuma utengeneze hiyo soo sasa.
Hiyo sasa. Ah, hapana.
Eh.
Mimi ni seremala, mimi ni seremala.
Ngoja ni confirm kwa ploti.
Wewe Sonja, acha kusumbua huyo fundi wangu.
Eh.
Anakuja kunitengenezea kitanda huku ndani.
Huyu ni bibi ule mtu anapandanga miti. Eh? Huyu ni
Wewe tuende fundi umalizie hiyo kazi.
sasa mume fundi kabla wende re kuja kabla wende.
Watu wanane masaa ingine bwana.
Ngoja unaenda kutengeneza kitanda gani huko na imekojolewa ikaisha mrume.
Hey, nakuambia leo Jessica.
Niambie.
Yeah? Nakuleta kwa mtaa wenye sarakasi. Sema sarakasi.
Eh, sarakasi.
Eh? Hii ni tango mtaa Kahawa. Ya Nyamuchaina the landlord.
Hii.
Huyu naye anatangwa Sonja Kidhafu.
We, soja kedhafu.
Eh, Kidhafu ni aje sasa?
Eh, mzuri sana yale.
Imagine nimekuletea products, eh?
Mzuri sana Kandala.
Mali safi, fanyia one.
Mali safi.
Mali safi. Mali safi. Unaona?
Eh.
Products utapenda. Sasa mimi nataka kuenda kwa soko, nataka nimwache hapa saa hizi Umwambie story ya hii plots, venye plots kuna kuanga, venye mushene inakuanga tamu. Una get ndio?
Sasa wewe, mimi nakujua na mzene. Mimi si mtu wa mzene. Mama Tagiza ndio mnakulanga naye mzene na yuko.
Mimi leo sitaki mambo mingi, leo nimewaletea products, eh?
Eh.
Anaitwa Jessica Products, eh? Unaangalia, utapenda, utafurahia.
Ni kwa ni,
Huyu si kama bibi yako. Kuna bibi kweli?
wewe sasa mambo ya familia yangu sasa.
Ah, mimi sitaki kujua sasa hiyo. Jessica, acha nikuache hapa kwa huyu.
Ya, nimeshukuru sana.
Huyu ni kama mama mwenzangu, usijali. Wewe tuonane.
Kwepo.
So mimi nilikuwa nataka kuenda kwa soko na nimekuletea products mali safi.
Mm. Kwa soko.
Nataka sasa ubaki umpe mambo hii ploti. Tutakuwa tukikuja na yeye hapa kuangalia venye environment iko. Unajua sisi ni ministers of environment and listening the ground.
Mm. Mwambie tena.
Ministers of environment and listening the ground what is saying. Sivyo?
Eh.
Sasa mimi acha nifike hapo.
Wewe sasa orio.
Acha nifike soko.
Ah, asanti.
Sawa, tuonane, tuonane.
Tutaonana ile gedhaa.
Edhafu, fanya ile mambo yetu.
Mm.
Yaani watoto wa siku hizi wanatukana hata wazee.
Safisha rada.
Sasa mimi niko na umama.
Safisha. Ni nini wewe?
Kwa heri, kwa heri.
Bye.
Sasa kiale nimeambiwa unaitwa nani?
Bye. Ah, mimi naitwa, mi tumerent na huyo Kanana.
Eh. Eh.
Eh, kwa ile plot ya ole
Ole Musuti ule rafiki yangu.
ya huyo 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 sasa.
Sasa huyo anapenda muzene.
Eh. Huyu Kanana.
Anapenda muzene.
Ai, Kanana simjui hivyo aki. Anapenda?
Hata mambo yako atakuja kuniambia. Anapenda muzene.
Ah, alafu hii plot yenu nimesikia venye ni mzuri.
Eh bwana, niulize kiale. Eh.
Iko na top security, iko na choo mzuri, iko na kila kitu.
Ye. Ye.
Hata nimesikia huyu landlord wenu ananga bibi, ni ukweli?
Eh. Eh?
Landlord.
Sasa hiyo sitakwambilia hapa bwana. Unajua hii ploti kila mtu ni wa muzene.
Mbona? Mm. Eh?
Sasa twende nikuonyeshe mahali nitakwambia.
Mm.
Nitakwambia mambo utafurahi sana kiale.
Haki.
Sasa twende nitakwambia mambo tukimaliza.
Mm. Mm.
Ai, utaniambia. Twende wewe nitakueleza mambo. Sasa mambo kama hiyo.
Mm. Mm.
Sasa sipendi, siwezi taka kukueleza mambo.
Mm.
Watu wakisikia bwana.
Na huko.
Ai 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 ai.
Eh, hebu niambie, hebu nipe hiyo uondo. Mm.
Sasa kuko hivi.
Mm.
Ukikuja kwa hii ploti unaweza kaa bila kulipa rent.
Mm. Kiaje, si uniambie haki.
Eh?
Mm.
Aka landlord kangu kanapenda wasisana na vitu za bure.
Eh. Sana.
Woi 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 woi.
Mm.
Sasa wewe utamwambia anaweza kuwa anapitia kwako, anakunywa chai asubuhi na mandazi na mayai.
Mm. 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 Mm.
Jioni namwambia nitakuwa nakupikia ile chakula unapenda.
Mm. Bora nikimwandalia macho pocho pocho pocho.
Eh.
Anapenda sana hizo.
Ai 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 ai. Nakuambia mambo mazuri.
Mazuri pekee.
Si unaona venye nikasee, unakasikasika ndevu unakaambia, "Hey, wewe bwana unakaa Gen Z bwana.
Mm.
Unakaa Gen Z bwana, ukai miaka yako."
Hai, na unakaa unasaidia sana wewe.
Ukikaambia hivyo, ai, hata hii plot itakuwa yako.
Eh. Hii yote.
Utakuwa landlord wa hii plot.
Hai, na venye natamaningi kuwa na ploti.
Ni mimi nakwambia sasa.
Usikuwa unaniambia uongo wewe.
Sasa wewe sasa na mambo ikivana usinisahau.
Eh. Siwezi kusahau, nitakusahau aje naenda uko pale kwa gate, siwezi.
Yeah. Sasa unipandishe madaraka sawa?
Siwezi, yaani nakwambia unaona nikikaa bibi yake.
Eh. Eh.
Nakwambia nitakutoa pale kwa geti na nikupea nyumba moja itakuwa yako.
Eh. Sawa kiale.
Eh.
Sawa.
Oh, eh?
Ah, mkubwa.
Eh? Oh.
Ah, mkubwa.
Nimekujua.
Karibu sana mkubwa.
Nimekunasa.
Sijakuona leo.
Nimekushika.
Mkubwa.
Kumbe ndivyo unafanyanga nikienda.
Nilikuwa namuoneza oneza so mali zinakuanga unajua. Alikuwa anatembea eh.
Nimesikia yote. Eti kaploti kangu anishike kidevu, sijui anipikie.
Huyo si wewe tulikuwa tunaongea kuhusu.
Kumbe wewe nimekupea kazi hapa ni masengenyo kuniharibia jina, unasikia eti mko na mpango kwenda na mtaka hawa, si ndio?
Eh. Na nani mkubwa?
Hebu na nani huyu kwanza?
Na nani? Huyu hata simjui.
Aki mi sikuwa na ubaya.
Mkubwa huyu hata simjui.
Mi sikuwa na ubaya.
Mjue aje?
Alikuwa anataka anatafuta mahali pa kujisaidia.
Nilikuwa natafuta nyumba.
Wewe ni nani?
Eh.
Mimi nilikuwa natafuta nyumba.
Mkubwa huyu hata simjui bwana. Ai.
Hebu wewe kuja, hebu kuja usiende.
Eh.
Unajua nimesikia hiyo mambo yote umemwambia. Alafu kumbe wewe nimekuajiri hapa Ukuwa unani kunisengenya kunisengenya kunisengenya, ndivyo umepanga, si ndio?
Mkubwa huyo mimi sifanya masengenyo, mimi sifanyangi mkubwa.
Nani amekuruhusu kuingia?
Huyo mimi simjui mkubwa.
Aki mi sikuwa na ubaya. Huyu ndiye ameniruhusu kuingia kwa gate, si ni watchman wako?
Wewe nikakuruhusu saa ngapi?
Si ni pale kwa gate anakaanga.
Ehe.
Aki sikuwa na ubaya, mi ni rent tu nilikuwa natafuta, ni nyumba nilikuwa natafuta huku.
Oh,
Nikakuruhusu saa ngapi?
Na nilikuwa
unatafuta nyumba?
Ah, wewe mimi sikujui wewe bwana.
natafuta nyumba huku.
Ah, kama ni nyumba achana na huyu.
Ah, mimi sikujui bwana.
Ni nyumba.
Hata huko wewe unataka kuniharibia.
Ni nyumba nilikuwa natafuta, naitwa Jessica.
Sasa unatafuta nyumba.
Natafuta nyumba. Mm.
Alafu hiyo ni ngafu.
Mm. Ni ngafu hii yangu ya meno.
Wa haki vyenye huko uko sawa sawa sana.
Ukweli?
Usiniguze hivyo mapua. Hao watu hapa kuna kuanga na mshene sana wakiniona naweza sikia pa loudspeaker huko zikitangaza kutangaza mambo.
Huku tuko unawaogopa kumbe.
Sio wewe uogopi watu aje.
Ah, si unaona huku tuko nawe hawawezi kutuona.
Alafu wetu unasema unataka nyumba.
Nyumba. Mm.
Kwani wewe umetokea wapi?
Unaona?
Unaishi wapi?
Mm.
Kama wewe ni mgeni huku.
Mi si mgeni, mi ni jirani yenu pale kwa ile plot ingine ya kina Kanana yenye inakalishangwa na ule msuti.
Oh, hapo kwa kina Kanana. Oh, naijua hii tumepakana nayo hiyo iko hapo mbele.
Hiyo jirani yenu hiyo.
So hapa kama unataka nyumba, hapo tunaweza elewana.
Mm. Eh.
Hapa kuna hii nyumba, hii ni container na bed sita.
Mm. Mm.
Unataka gani?
Aki mi nataka container. Alafu nimesikia huna mtu.
Ati
Si naweza kuwa mtu wako, niwe nakushughulikia.
usiongee kwa nguvu wewe wasisikie.
Niwe nakushughulikia, najua niwe nakupikia tu mapochopocho, ka breakfast nakupikia, ka lunch nakupikia.
Huyu hati unanifanya hata nisikia karibu minyoo ianze kusokota.
Ah. Saa usijali. Unaona ukinipea nyumba hapa kwako na mimi nakushughulikia. Na venye uko na mwili nzuri, alafu upate mtu kama mimi.
Wewe.
Nakwambia nazipikanga.
Yaani wewe unapika tu vitu tu posho posho.
Nikuleka mwili kakute hapo.
Mouth watering dishes.
Ukitokea hapo wanashangaa kwani ulienda wapi?
Usiongee kwa nguvu wewe, watasikia. Unajua hapa kila mtu hapa ni wa moshene.
Mm.
Wakisikia tu mambo huko unaweza sikia.
Lakini watasikia aje na tukiwa huku nawe usikatae.
Wewe kama ni nyumba utaongea na Sonja.
Mm. Mm.
Sonja umutumie pesa.
Mm. Mm.
Uhame. Unataka kuhama lini?
Anytime, anytime unaona ukiniambia anytime, hata leo naweza kuja juu yako ili nikushughulikie.
Mimi.
Mm.
Hapo wewe.
Mm.
Wewe acha kuongea hivyo tena, wewe watasikia wewe.
Mm.
Unajua hapo ni kama kuna venye iko. So wewe enda.
Mm. Mm. Mm.
Ukitaka kuhama utapiga simu.
Aki nashukuru.
Hebu sasa fanya hivi.
Hai tuonane.
Wewe ndio wa kwanza mimi. Unajua sitaki mimi mambo mingi.
Sawa.
Mimi nimeokoka. Lakini hiyo akikuja hapa ni sawa hiyo kabisa. Kameenda. Hapo sawa.
Umeokoka wapi sasa? Habari bwana Matonya.
Ah, soja vipi?
Sonja kabisa baba.
Uko poa?
Nimetoka kazini.
Eh.
Mrembe, acha kusikiza kwa wenyewe bwana, ni kwako.
Na ni nini hiyo nasikia huko?
Ni kwako.
Eh.
Bibi yako wako na mtu wa kitanda.
Ati ako na nini?
Eh?
Ati kwa kitanda?
Eh, yani wako na fundi wa kitanda.
Fundi, na isikuwa ni kale kajamaa kafupi.
Sasa huyo ni fundi wa kitanda, huyu ni mtu zaidi.
Wacha nione hiyo maneno. Leo kutawaka moto.
Eh. Wacha sasa kiomane.
Wacha nione hii.
Awata na karobosto usunge.
Kwani wamefunga hata na ndani?
Wacha kiomane sasa.
Ni nini hiyo nasikia huko ndani?
Eh?
Ni fundi wa kitanda hapo huku ndani.
Fundi wa kitanda. Soja!
Sika huyo, sika huyo, sika huyo. Sika huyo, huyo,